Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kawaida yake ilikuwa idha dakhala al-ashr shadda mizara, linapoingia lile kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam hukaza kile kikoi chake na ule msuli wake anaukaza, kwa maana kwamba alikuwa hakikaa mbali hata na wake zake, hataki tena maskhara na mtu. Wa ahya laila, na anahuisha usiku wake kwa ibada. Wa aiqadha ahla, na alikuwa akiwaamsha ahli zake, amkeni mswali, mbele yenu kuna moto, amkeni mswali. Akiwasimamisha na akiwaamsha ahli zake na kuwahimiza katika taa. Huyo ndiyo mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali inasemekana na hadithi zimekuja sahiha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote alikuwa ikiingia Ramadhan, basi likifika kumi la mwisho ndio anaanza kukaa itikafu. Kuna kipindi alikaa kumi la kwanza, mara kumi la pili, yote alikuwa anatafuta Lailatul Qadr. Alipoambiwa kwamba ni kumi la mwisho, ikawa mtume sallallahu alaihi wasallam ukaa itikafu katika kumi la mwisho. Lakini ule mwaka aliyokufa mtume sallallahu alaihi wasallam alizidisha akakaa itikafu siku 20, sio 10 tena, akaongeza sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuonyesha ya kwamba kila unaposogea mbele katika umri watakiwa uzidishe nguvu katika ibada na taa. Na hivyo ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.